Wewe uipokee tu kawaida. Ndio. Nasemaje? Ya, karibu ongea. Karibu ongea na kusikiliza. Unajua mimi ni wa thamani sana. Yaani wewe ni mtu wa kawaida sana. Hiyo ni bangi. Yaani sio maana ya thamani. Kuna wakati mwingine pamoja na maruerue na upotovu wa mtu, lakini lazima ufahamu ya kwamba amefurukuta kwa mengi ambayo wewe ndio unaanza kufurukuta kutafuta njia kwa hayo. Na inawezekana baadhi ya vitu alivyovifanya wewe mpaka kufa hutafanya, pamoja na kuwa rohoni kuliko yeye. Amen. Pamoja na kujiona kanisa unalosali liko sahihi kuliko yeye. Kwa hiyo kile kitendo cha kwamba yaani wewe huna, unajua hajasema mheshimu kila aliyeitwa baba mchungaji. Ndio maana unaona na point watu hapa. Sijakwambia mheshimu kila anayeitwa baba mchungaji au baba askofu. Lakini kuna mtu, baadhi ya baraka unazozitafuta wewe alishapita, alishazionja baraka hizo. Yaani baadhi ya uwezo, neema fulani unayotaka ije ionekane kwenye maisha yako, unakuta kuna mtu fulani alishaonja kwa kipande, na wakati mwingine hata matokeo ya baadhi ya watu waliomsikiliza sana wana hiyo picha, alafu wewe unaongea naye tu kiwepesi, nakusikiliza. Ni bangi hizo. Hatuheshimu imani ya mtu, dini ya mtu, tunaheshimu mambo ya mtu. Tunaheshimu mambo ya mtu, yaani mambo anayofanya mtu ndio anayofanya wakati mwingine kwenye lile eneo alilofanya vizuri apate heshima yake kwenye lile eneo alilofanya vizuri. Hata wewe hauheshimiki kwa